Ukisema mtu mmoja mmoja, hata mimi napenda kuwa TASAF, mlengo wa TASAF, hata mimi sina shida na mimi, lakini TASAF inalenga kuwainua kutoka katika hali ya umaskini kaya ambayo ni kaya duni. Si tumeelewana eh? Ili itakapomuinua yule mtu afikie muda wa kuhitimu, na akishahitimu atoke awapishe wengine, kwa sababu umaskini ni kama hali ya hewa, leo jua, kesho mvua. Kwa hiyo ndivyo ilivyo taratibu zetu. Hivyo tusione ya kwamba wale waliokuwepo wataendelea kuwepo milele. Hapana, zipo taratibu, upo wakati utafika, watahitimu, watatoka, tutarudi kufanya uandikishaji mpya. Na nadhani mnaona watendaji wenu kuna majina wanawahitaji, si ndio eh? Kwa hiyo tunaposema tunahitaji yale majina tutayachukua, lakini tutarudi kuhakikisha, kwa sababu siku zote kwenye jambo jema hapakosi wale wanaotaka kufanya mambo yao binafsi ya kunyima wengine haki. Hivyo tutakuja kuhakikisha kwamba je, tunavyoambiwa huyu ni kaya duni, ni kaya duni kweli? Kwa sababu mtu ana nyumba yake ya bati safi, wakati kuna mwenzie anavujiwa kila siku. Huo uoni hata kwa namna hiyo tutashindwa kusimama mbele ya Mungu na kujibu kwamba tulitenda haki, si ndivyo? Kwa hiyo naomba tuelewane. TASAF ipo na ipo kwa ajili ya kuwavuta tulioacha nyuma kimaendeleo, ili na wao wafikie pale tulipo kuwepo. Hivyo msichoke kuvumilia taratibu zikiwa zinaendelea kufanya nini? Kufanyika. Sawa? TASAF kwa pamoja tuondoe maskini. TASAF, asanteni.